Kutoka jumba la habari Global Publishers, hii ni Global TV na kipindi online ni kipindi cha magazeti. Langu jina ni The King Kelvin Shayo. Mtazamaji, karibu tujue yale yote yaliyoandikwa na kupewa uzito katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti kutoka jumba la habari Global Publishers. Uwajiwaji leo tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2016. Kutoka jumba la habari mikononi mwangu ninalo gazeti lako pendwa, gazeti la ukweli na uwazi, In God We Trust, gazeti pia la kufichua maovu, ambapo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ni vita ya madawa ya kulevya, moto umewaka. Mbele ya Kamanda Mihayo, Kamanda Shkuba, Kamanda Chonji, mastaa wa buya unga maarufu kama mastaa wanaokula unga waitwa makao makuu kitengo cha kuzuia madawa ya kulevya nchini, watakiwa kwenda na mambo matatu. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili, mtazamaji wangu. Usikose kujua ni mambo gani hayo matatu walioitwa nayo, na je, wamepewa limitation ya muda gani kwenda walipoitwa makao makuu kitengo cha kuzuia madawa ya kulevya nchini, na wasipoenda pia ni adhabu gani pia zitawahusu. Na baada ya hapo pia nikujuze mastaa baadhi yao ambao wameitwa ni Chidi Benz, alikadhalika pia Star Lord Eyes, Star Kiuchila Q Chief, na mwingine pia ni Young D, Young Dar es Salaam, na mwingine pia ni Daz Baba, alikadhalika pia Fanani naye ameitwa. Habari hizi pamoja na nyingine nyingi usikose kujipatia nakala yako ya gazeti lako pendwa, gazeti la Uwazi la leo Jumanne ya tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo pia katika ukurasa wa mbele bado madai kisa kuchelewa harusini, mume amuua mkewe. Habari hizi zinasikitisha, kukiwa kuna habari picha ikionyesha safari ya mwisho ya mwanamke aliyeuawa baada ya kuchelewa harusini. Lakini pia tunakumbushwa na gazeti hili, leo ni Ramadhani 22. Gazeti hili pia limeendelea kuandika katika ukurasa wa mbele sehemu ya juu, tukiwa tunawakilisha jumba la habari Global Publishers. Sisi kama jumba la habari, na wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa magazeti na habari zetu, lazima tukupe jumba, na jumba hili tumekuwa tukilitangaza kwa muda mrefu, lakini leo unakumbushwa kwamba bado siku moja tu msomaji ujishindie nyumba hii hapa ambayo ina kila kitu ndani. Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili. Kata kuponi, tutumie kupitia mawakala wetu waliopo karibu na wewe popote pale ulipo nchi nzima. Haujachelewa, siku moja ndio inatosha kabisa. Kupitia kuponi hiyo moja tu mtu ataweza kujishindia nyumba. Usijiulize wengine wameshatuma ngapi au vipi, na wewe hata kama umeshatuma endelea kuongeza mtazamaji, ili uweze kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuishinda nyumba hii hapa kihalali ambayo inatolewa kweli live na ipo maeneo ya Mbezi Salasala. Na baada ya kusema hayo, kutoka katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti lako pendwa, gazeti la ukweli na uwazi, gazeti la kufichua maovu, In God We Trust, sina la ziada katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tuligeuze katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi. Na katika ukurasa wa nyuma, kisa kuchelewa harusini, mume amuua mkewe, ni habari iliyoandikwa kwa uzito wa aina yake, kukiwa na picha ya mwanadada aliyepoteza maisha baada ya kuchelewa harusini. Gazeti hili pia linaendelea kutuambia ilikuwa ni kwenye harusi ya producer Maneke. Simulizi yake inauma sana mtazamaji. Unaweza ukajiuliza, je, jeshi la polisi limechukua hatua gani? Gazeti hili linaendelea kutuambia kwamba jeshi la polisi limemshikilia mtuhumiwa, lakini habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Usikose kujipatia nakala yako ujue habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia mtuhumiwa au mume wa marehemu alifanya kitendo cha ukatili huo, picha yake inaonekana hapa. Lakini pia ipo picha ya safari ya mwisho ya marehemu mwanamke ambaye aliuawa kisa kuchelewa kwenye harusi. Habari hii usikose mtazamaji, ifuatilie kupitia kwa kununua nakala ya gazeti lako pendwa, gazeti la Uwazi. Lakini pia kama upo nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza ukatembelea website yetu ambayo nitakuja kuitambulisha kwako vizuri mwisho wa kuzisoma habari hizi. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ni habari kutoka auawa kwa hawara, kaburi lake lazikwa kichwa cha kondoo. Mtazamaji, unaweza ukajiuliza maswali mengi, kaburi limezikwa vipi kichwa cha kondoo? Lakini pia ni habari yenye ukweli ndani yake. Usikose kujipatia nakala yako kuipata habari hii kwa undani zaidi, uweze kujua kipi ambacho kilichojiri na kwa nini mpaka kichwa cha kondoo kikaweza kuzikwa, au ni habari gani ilikuwa imeendelea imezunguka hapa afu mpaka tukio hili likaweza kutokea. Lakini ni story yenye ukweli ndani yake. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti hili bado, simulizi ya msichana huyu inauma sana, mwanadada ambaye anaonekana hapa, ambapo gazeti hili linatuambia kwamba simulizi yake inauma. Usikose kujua inauma kivipi.
Mtazamaji wangu wa Global TV, unaweza ukajiuliza, mimi siku zote nikiwa nasoma habari kama hizi huwa zinanigusa na lazima tu nizifuatilie. Na wewe pia ukiipata hii hapa usikose kuifuatilia kwa kununua nakala yako ya gazeti lako pendwa, gazeti la Ukweli na Uwazi la leo Jumanne tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2016. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji, sina la ziada kwenye kipindi cha magazeti leo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2016. Nikuage, nikutakie wakati mwema, lakini pia nikukumbuke kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania, unayefuatilia habari zetu, unayefuatilia chaneli yako pendwa, chaneli ambayo inafanya vizuri, chaneli ambayo inakuletea exclusive za mastaa, chaneli ambayo inakupa habari, chaneli ambayo inafanya kila kitu ambacho unastahili ukipata unakipata kupitia hapa. Basi kama upo nje ya mipaka ya Tanzania, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz kuipata habari hii pamoja na nyingine nyingi ambazo zipo katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa, gazeti la Ukweli na Uwazi la leo Jumanne tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2016. Sina la ziada mtazamaji wangu, nikutakie wakati mwema, siku yenye furaha popote pale ulipo. Enjoy unapoifuatilia chaneli yako pendwa, chaneli ya Global TV Online. Langu jina kwa mara nyingine naitwa The King Kelvin Shayo. Bye bye kwa sasa, uwe na wakati mwema.